Mimi jina langu naitwa Mchungaji Esther. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimeanza kumtumikia Mungu kwa muda mrefu, lakini pamoja na kumtumikia kwangu Mungu bado niliishi katika utumwa wa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na vidonda vya tumbo, masikio yangu yalikuwa na unguruma kama ndege, si mchana si usiku, ni ndege zinalia kwenye masikio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiyo, amina.
Lakini namshukuru Mungu ambaye amenileta kwenye huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiyo. Amina.
Kwa mara ya kwanza alikuja mtumishi wa Mungu Mama Steve akaniambia kwamba hebu jaribu kwenda kule kwetu. Nikamuuliza kwenu kwani ni kanisa gani? Akaniitini, nikategemea akili zangu, nikategemea ya kwamba mbona na mimi nimeokoka. Lakini nilipofika mahali hapa nikajikuta kama sijaokoka kabisa kabisa kabisa. Nikajikuta niko kwenye zero. Pamoja na kuwa nilikuwa namtumikia Mungu kwenye madhabahu, nikajikuta ni mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu jinsi tulivyokuwa tunaongoza watu katika toba na mahali hapa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikaona kwamba mimi mwenyewe ni mtenda dhambi na nilipokuwa nawaongoza nilikuwa nawapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye sasa akatangaza kwamba tuingie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Aliponiambia tuingie kwenye maombi nikiwa nimekaa hapo mbele, pale pale vidonda vya tumbo vilinicharukia, jasho jembamba kwenye vidole mpaka kwenye miguu. Ikawa yani ndio kama moto ukachochewa ili kuniogopesha, mpaka nikasema mimi nitaweza kufunga kweli jamani tena? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini huko nyuma nilikuwa mfungaji sana, naingia mpaka siku 4. Hamna shida. Kwa sababu yale si alikuwa maombi, ilikuwa ni kujishindisha na njaa tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiyo. Sasa baada ya kuingia kwenye maombi, je, vidonda vimepona au bado vipo?
Namshukuru Mungu, baada ya kuingia kwenye maombi hakuna cha vidonda, hakuna cha kelele kwenye masikio, nimepona kabisa.
Ndiyo, ma.
Nataka niwaambie, Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiyo. Amina.
Nataka niwaambie watumishi wa Mungu uliokoka mahali hapa, hebu usijidharau.
Ndiyo.